Dogo amebarikiwa uwezo wa kutambua uongo. Alipokuwa anahitaji mdoli wa kobe, mama yake alimwambia,
"Nitakununulia siku nyingine, sawa?"
Dogo akasikia kengele inalia masikioni mwake.
Unanidanganya.
Wazazi wake walipokuwa wanaongea alikuwa anasikia kengele. Baba yake alipokuwa anambembeleza asilie alikuwa anasikia kengele masikioni. Kengele zilikuwa zinalia sana, ilibaki kidogo awe kiziwi. Alipokuwa form 6 Emma alikuwa anajiuliza afanyie nini kipaji chake cha kuzaliwa. Aliwaza kuwa mwanasheria au wakili. Siku moja rafiki yake alimpa Emma won 100,000 ili akapime kama boyfriend wake anadanganya au la. Baada ya kusolve tatizo la rafiki yake, Emma akaanza kufanya kazi kama mwindaji wa waongo. Miaka kadhaa baada ya kumaliza shule, Emma aliajiriwa na mwanamke fulani hivi wa kitajiri. Ili kumpima mwanaume anayetaka kumuoa kama anampenda kweli au la, alimuomba Emma aigize kama mdogo wake. Emma akamuuliza mshikaji,
"Unafurahia kuwa na dadangu?"
Jamaa alikuwa anataka kulipotezea swali. Mia akamwambia nataka kujua ukweli. Ikabidi jamaa ajibu, ndiyo, nina furaha sana. Emma akusikia kengele akajua mshikaji anaongea ukweli. Akamkonyeza Mia anaongea ukweli. Mia alifurahi sana kusikia mchizi anaongea ukweli. Emma akamuuliza jamaa swali jingine,
"Umempendea hela zake dadangu?"
Jamaa akauliza, inabidi tu kuna ulazima wa kudiskasi haya mambo siku ya kwanza. Mia alijisikia vibaya, lakini alimwambia mshikaji jibu swali. Jamaa akagundua kuwa wanampima kabla ya ndoa. Akajibu kwa ujasiri, nampenda sana kwa sasa.
Anaongea ukweli, hadanganyi.
Mia alifurahi akamwamini mshikaji kwa 100%. Akamwambia mshikaji harusi yao itakuwa kubwa sana. Beki Tatu akasogea hadi mezani kwa ajili ya kuwamiminia wine. Mia akamwambia Beki Tatu amsalimie mshikaji. Jamaa alivyosema hii ni mara ya kwanza anaonana na Beki Tatu, Emma akasikia kengele, akauliza,
"Ni wawili mmewahi kulala pamoja?"
Beki Tatu alishtuka hadi akavunja chupa. Alikimbia kuja kumwangalia kama Beki Tatu yuko salama. Alivyofika hapa akajishtukia. Akasema ameshtushwa na hili tukio. Vitendo vya Beki Tatu vilimfanya Emma aamini kuna kitu kinaendelea kati yao.
Dada, una mimba? Hapana. Hii mimba ni yako.
Unasemaje?
Mimba ni ya kwake dada.
Kweli ukagundulika, Beki Tatu akapiga magoti akaanza kuomba msamaha.
Pia naomba unisamehe, sikujua kama huyu ni mpenzi wako.
Jamaa hakutaka kupoteza nafasi ya kumuoa mtoto wa kishua. Akamgeukia Emma, akaanza kumtuhumu kwamba huyu dada anadanganya. Umetumwa kuniharibia maisha, unijui yeye, ngoja nikufundishe adabu. Ili anataka kumpiga kadako mkono. Asukumwa chini na bodyguard. Emma akasema amemaliza kazi yake, akaanza kuondoka.
Emma, kabla hujaondoka naomba kujua ukweli. Huyu kaka anampenda Beki Tatu au mimi?
Je, vipimo vitaonyesha jamaa anampenda nani? Beki Tatu au Mia? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya huyu jamaa ambaye alitembea na wadada watatu wa familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ambayo inahusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinafika hadi mwisho, ni ndefu ndefu tofauti na hii hapa. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usishare, usicomment, usisubscribe, usilike. Simu ni yako na bando la kwako, sikupangii cha kufanya. Naomba toa maoni yako hapo chini, ni movie gani nyingine ungependa nitafsiri kwa Kiswahili na mimi nitapita nayo bila kwikwi, bila iana, bila ndendele. Asante.